Kuomba Mungu msamaha ni bora zaidi kuliko kumuomba dua. Mnaelewa? Ile kukaa Mungu nipe hiki na kitaka hiki, hiki sikitaki ya Rabbi, huyu simpendi, huyu nampenda, nipe kazi. Hii haina nguvu kuliko kusema astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilaih. Unakiri makosa yako kwamba Mungu mimi ni kwa asi, basi tena nisamehe. Ukifanya hivi unapata vyote. Kwanza unasamehewa, pili na yale unayoyataka Mungu anakuingizia humo humo. Sio, imeeleweka? Kwa hiyo cha kukifanya wewe kikubwa ni nini? Ni istighfar. Fanya istighfar sana, na ndio maana mara nyingi wanawaeleza watu tumia utaratibu huu. Anza kumswalia Mtume Muhammad mara unazotaka, lakini zikiwa nyingi ni vizuri zaidi. Nishasema na narudia tena, Mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishamaliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lete istighfari za kutosha kikweli kweli, lakini baada ya hapo ndio muombe Mungu. Kuna watu wananiuliza, bwana nifundishe dua ya usiku. Dua ya usiku ndio hii hapo, hiyo nakupa. Leo mswalie sana Mtume Muhammad mara nyingi za kutosha, sikutajii idadi sasa. Kisha lete istighfar nyingi za kutosha kikweli, kisha muombe Mungu mambo yako, uone maisha namna atakavyobadilika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hivyo. Haya, qul, waambie, huwa nabaun adhim. Hii hapa waambie, hiyo ni habari kubwa. Hiyo ni hayo mambo ya motoni, hayo ni habari. Kuna khabarun na nabaun. Habari ni habari tu, nabaun ni habari kubwa. Wanaojua lugha ya Kiarabu, ikisema khabarun ni nini? Ni habari tu. Lakini ikisema nabaun ni habari kubwa. Sasa hapa ni kubwa ya kubwa yao. Maana yake ikisema nabaun alafu habari kubwa kweli kweli, ndio maana yake habari kubwa. Sasa al-azimu yu'azimu, mkubwa anakubwisha, yani mkubwa anaadhimisha. Ujue kitu kikubwa. Mtu mkubwa akakwambia fulani mkubwa, ujue mkubwa kweli. Tumeelewana vizuri? Mwanachuoni akakwambia fulani anajua, ujue huyo anajua kweli. Mimi mifano yenu mnapenda ya mpira. Mchezaji mpira unayemkubali wewe akisema fulani anajua, ujue huyo anajua kweli, kwa sababu huyu pia amemappreciate, ujue anafanya. Sasa kuna mkubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu? Anasema qul, waambie, huwa nabaun adhim, ni habari kubwa, sio habari ya kitoto. Kwa hiyo ukisikia habari za moto ujue unazungumzia habari kubwa. Antum anhu muridun, nyinyi mnaipinga. Antum anhu, waambie hiyo ni habari kubwa, nyinyi mnaipinga. Haya, anajivua hapo Mtume, ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, waambie mimi sikuwa na ujuzi wa viumbe vitukufu. Idh yahtasimuna, pale walipokuwa wakishindana. Anazungumzia habari za malaika sasa hapa. Walimuuliza kuhusiana, kesho tutaanzia hapa. Naomba tuanzie hapo, tuanzie hizi maana habari nyingine kidogo. Tutaanzia hapo. Makana liya min ilmin bil mala'il a'la. Allahu wa rasuluhu alam bisawab wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, tumemaliza wakati mzuri. Tuna maswali kidogo mepesi matatu. Sheikh Msawira, chukua vifaa hivi. Bwana, leo Dido akuja? Abu Dido yuko wapi? Kanasa. Haya. Wa alaikum salam. Sogea hivi nikuone kidogo.
Msawira ameuliza, watu wote mmemsikia, amekoti na aya katika Biblia. Kwa bahati nzuri mimi sijui aya ile, lakini maana ya kuikoti aya ile ni kwamba Biblia inaonyesha kwamba kwa namna alivyoelewa yeye, upo uwezekano wa mtu kufa kabla ya wakati wake. Kwa hiyo usiwe mjanja, kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Ameuliza hilo. Sisi tunasoma nini? Tunasoma? Ngoja nikupe sifa ya Qur'ani sasa. Moja katika sifa ya Qur'ani, imefuta yale yote yaliyokuja kabla ya Qur'ani. Hapo tuko vizuri eh? Imefuta. Mwenyezi Mungu ameita Qur'ani ni muhaimin. Wa anzalna ilaika alkitaba bilhaq musaddiqan lima baina yadayk wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka minal ilm walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha, mpaka mwisho. Niko vizuri hapo eh? Yaani hapo Mwenyezi Mungu anaipiga teke Biblia eh? Mbele ya ikiwa Qur'ani inakwambia mtu afi ila kwa wakati, lakini kuna kitabu kingine kinasema anakufa mtu kabla ya, kwa mujibu wa aya hii niliyoisoma ipo katika Suratul Maida, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, anamwambia Mtume Muhammad, nimekuteremshia kitabu hiki kwa haki eh? Musaddiqan lima baina yadayhi minal kitabi, kitabu hichi kinakuja kuweka sawa vile vilivyo vitangulia katika vitabu na vitakavyokuja baada yake. Akaipa sifa, akaita wa muhaiminan. Muhai, kitabu hiki ni kisimamizi ya vitabu vyote. Kuna baadhi ya wafasiri wakasema sio vitabu tu, Qur'ani ni muhaimin wa kila andiko. Kila andiko linatakiwa lisimamiwe na lisahihishwe na lihukumiwe kwa maana yake. Andiko ambalo kwamba linakwenda sawa na Qur'ani, Qur'ani inalitilia tiki. Andiko ambalo linakwenda kinyume na Qur'ani, Qur'ani inalikataa neno hilo. Sawa sawa, Sheikh Msawira. Kwa hiyo aya yako mimi naambia siitaki hiyo. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwa msingi huo, Qur'ani inatuambia hakuna anayekufa ila baada ya kukamilisha wakati wake na kumaliza riziki yake. Sawa sawa. Haya, tunaendelea. Naam. Haraka haraka tuondokeni 11:30 kamili. Na huko barabara zinavunjwa, enda gari zisitoke leo. Ehe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shukrani sana kwa darasa zuri, Allah azidishie.
Amin ya rabbil. Atuzidishie sote. Atuongezee maarifa. Naam.
Kwenye ile hadithi ya Mtume sallam Mwenyezi Mungu yote anaandika kadari yake kuhusu riziki na atakuwa muovu au mwema.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Je, Mwenyezi Mungu ile kadari anapoandikia kwamba anajua atakuja kuyafanya hayo anaandika, au anaandika alafu ndo atakuja kuyafanya?
Hapo kidogo weka sawa.
Yaani kwa mfano
Hapo huko kwenye kuandika hapo hapo Mwenyezi Mungu, je, anzia hapo huko kote nimekupata.
yaani anakuambia kwa ile kadari kwamba atakuja kufanya muovu au mwema,
Kwa hiyo ulikuwa unaulizia maarifa ya Mwenyezi Mungu juu ya wema wa mtu na uovu wake, kwamba anajua au atajua.
yaani kwamba anajua huyu mtu baadaye atakuja kutenda matendo haya, mwisho wake atakuwa muovu, kwa maana atakuja muovu, au alichokiandika ni kwamba huyu mtu lazima atafanya yale.
Swali zuri. Na hata sisi wakati tunasoma hadithi hiyo tulijiuliza swali hilo. Kama mtu ndani ya miezi minne anaandikiwa mwema kabisa, muovu kabisa. Sawa sawa, kuliweka vizuri swali hili. Sasa mbona mwisho huko tena kuna kutiana peponi na kutiana motoni? Hayo sio kazi yetu sisi. Hapa tunasoma sifa za Allah Subhanahu, naanza kukujibu Mwenyezi Mungu atakuwa sio Mungu. Hiyo sifa ya alamu au alimu, ikiwa mpaka sasa hivi Mungu amjui wa motoni na nani, wa peponi na nani.
Itakuwa sifa ya uungu ishapungua hapo, kwamba anangojea naye mwisho wa siku itakuwaje. Kama vile mimi na wewe tunavyoenda kuangalia mpira, hatujui hata kama tumerogaroga huku, lakini hatujui ya mshindi nani. Mungu hayuko hivyo. Hivi sasa Mwenyezi Mungu anajua peponi na hivi sasa hivi anajua motoni. Tumeelewa na? Mwenyezi Mungu anajua kabisa ukitoka hapa sasa hivi unaenda kufanya nini, kinatokea kitu gani, chema au kibaya. Mungu kwa uwezo wake anaujua huo. Tumeelewana vizuri? Hilo sisi hatuliingilii. Mfano wa Mwenyezi Mungu na sisi sawa sawa na mwalimu. Mimi binafsi yangu ni nani? Mwalimu, nasomesha darasani. Nafanyaje? Nasomesha. Na kule namuona kuna mwalimu wangu mmoja. Unajua mwalimu kabla ya mtihani anajua nani atapasi nani anafeli. Au hajui? Mwalimu mzuri kabla ya matokeo anajua fulani atafeli, fulani atapasi. Mwalimu mzuri. Labda mwalimu wa kubahatisha. Na ndio maana walimu wa kweli wanakuwa msaada zaidi kwa wale ambao kwamba washaonyesha sura za kufeli kwao. Utaambia una nini nyumbani kwenu vipi huko? Atamwita hata mzazi, huyu mbona yuko hivi? Au mnagombana nyie baba na mama mbele yake, au kula au nauli au. Mwalimu mzuri. Mimi nakaa na watoto kule najua huyu ataelewa, huyu matatizo kidogo, na nampondokea yeye kumsaidia ili naye nimtie katika kundi la. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi ni hivyo, lakini yeye kwetu sisi tunaweza kumhoji Mwenyezi Mungu haujui. Fa'alu lima yurid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna yoyote katika nyinyi atakayeingia peponi ila afunikwe na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya nani ya? Mtume. Pale pale maswahaba wakamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe? Akasema wala ana hata yataghammadani Allahu birahmati, hata mimi sitoingia peponi kwa utume wangu na mambo yangu ila Mungu anifunike kwa rehma. Sasa sisi tunatakiwa tufanyeje? Sisi tufanye ambayo Mungu ametaka tuyafanye tu, kisha tumwachie mwenyewe. Umenielewa vizuri? Usiseme sasa kama Mungu anajua motoni motoni, wa peponi peponi, sasa mimi sinife kabisa bwana. Nini sifanye chochote? La, fanya, kwa sababu Mungu amekupa vitu hivi. Kwanza amekupa hiari, amekupa hiari, choosing system. Lakini cha pili amekupa uwezo, capacity. Hicho alikwambia fanya, uwezekano wa kukifanya kipo, lakini hiari unacho. Hivi yule mtu anavuta sigara anajikuta tu sasa, ngoja ni navuta sigara, au anakwenda dukani ananunua chenji yangu vipi bwana, mbona umenipa ICM mimi mtu wa embassy bwana, namna gani? Umeona nini kile? Yule anakwenda guest yule anajikuta tuko guest, kishavua nguo zake, lakini mipango anaanza siku nyingi, bwana vipi unipendi wewe, umeolewa? Wewe umeolewa? Ah, mimi nimeolewa. Sasa wewe yule mwanamume na mimi, mnaanza kubageni mpaka mambo yanakamilika, alafu unaangalia kulia kushoto, hakuna anayeniona, unaingia. Khiari hiyo. Tufanyeni alituambia Mungu tuyafanye. Sawa sawa. Tuyaache alivyo Mungu akasema tuya, alafu maamuzi yake tumwachie mwenyewe kwa matashauna Rabbul alamin. Mungu anasema wa matashauna, na aya ziko nyingi sana. Naam Sheikh Swali. Haya. Swali moja tu. Nyinyi wote jana mliuliza. Mimi nataka mkono mpya. Sheikh Ashraf.